Mwalimu Herieth Lupembe mwenye umri wa miaka 37 wa shule ya msingi Mbugani na mwanafunzi Ivon Tatizo Haonga mwenye umri wa miaka 15 wakazi wa Kiwanja kata ya Mbugani wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamekutwa wameuawa. Pia Haris Barnabas Daudi mwenye umri wa miaka 6 mwanafunzi wa Ken Gold amejeruhiwa na mtu wa watu wasiojulikana, tukio lilogunduliwa Machi 31 mwaka 2024. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kiwanja Isaya Manyanya ambaye pia ni kiongozi wa kanisa anaeleza namna alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Nafikiri kwa hili tukio, nafikiri siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Pasaka, huyu marehemu tunasali naye kanisa la Roman Katoliki, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa Kigango, yeye ni mwenyekiti msaidizi wa Kigango. Kwa hiyo jana baada ya kuto kuonekana kwenye ibada, lakini tukajua labda ni kwa ajili ya shughuli zake. Lakini baada ya kuisha ibada, kuna fomu ambayo alikuwa ameijaza kwa ajili ya ubatizo wa binti ambaye alikuwa anaishi naye humu ndani mwake na ambaye pia amefariki. Ile fomu ya ubatizo ambao ilitakiwa ufanyike leo hii Jumatatu hii ya Pasaka. Sasa baada ya kuona ile fomu na majina tofauti, tukaona ngoja tumtafute kwenye simu. Baada ya kumtafuta kwenye simu hakuweza kupatikana. Tukamwagiza katibu wa jumuiya ambaye ni ndugu Efraimu Adimini amfuatilie nyumbani kwake. Efraimu aliweza kufika mida ya saa 8 mchana na kukuta pamefungwa, akarudi. Akarudia mara ya pili mida ya saa 11 na madakika, akafika akakuta bado pamefungwa, akawauliza majirani, huyu ndugu atakuwa ameenda wapi? Na majirani nao wakasema hata sisi tumeshtuka kwa sababu sio kawaida yake kuto kufungua kibanda, na kama anasafiri basi lazima huwa anatoa taarifa. Lakini kwa hili limetuchanganya, tujue shida ni nini. Na hata hivyo kuna mizigo ambayo alikuwa ameiagiza juzi Jumamosi, ambayo nafikiri jana asubuhi walikuja walimshushia, ambao ni mifuko ya mchele kwa ajili ya dukani kwake. Sasa ikaonekana walioleta ile mizigo bado na wao wakashindwa namna ya kumpata, wakaamua ishushe tu nje ya kibanda. Sasa hayo maelezo yote akapewa huyo katibu wa jumuiya na hawa majirani, ndipo alipokuja tena kwangu kama mwenyekiti wa Kigango kunielezea hilo. Basi tukapata taharuki kidogo, tukaanza kupiga simu wote kujiridhisha huku na huku. Muda huo nikapigiwa simu na mwalimu wa shule ya msingi anaitwa Mwalimu Isa. Akanielekeza, mwenyekiti, hapa naona kama kuna shida kwa sababu huyu mwenzetu sio kawaida yake, toka asubuhi kibanda hakijafunguliwa na hata yeye kwake mlango umefungwa na simu zake hazipatikani. Tumepiga simu kwa marafiki zake wala wao hawajui. Tumepiga mpaka kwa ndugu zake hawajui. Kwa hiyo mwenyekiti, basi tuendelee kuuliza huku na huku tujue huyu mwenzetu shida ni nini. Baada ya muda nikampigia simu mwenyekiti wa kitongoji cha Msasani ambaye ni katibu wangu kanisani. Alipofika tukaondoka na yule katibu wa jumuiya kufika mpaka eneo la tukio, tukakuta kweli watu wamekusanyika ni wengi ambao na kila mtu anashangaa shida ni nini, mbona huyu mtu hapatikani kwenye simu na sio kawaida yake. Hapo nikaamua kumpigia simu mwalimu mkuu ambaye kiutaratibu ni kaimu mtendaji wa kijiji. Alipofika mwalimu mkuu tukaweza kujadiliana na baadhi ya wananchi wengine wakiwepo majirani na wamama waliokuwepo, tukajadiliana tu kwa muda mrefu, lakini tukaona sasa hili swala bado linatuchanganya, hatujui. Lakini tukaona hebu tujiridhishe, huyu mama yuko ndani au yuko wapi au amesafiri. Lakini tukaona sasa tutajuaje, labda tuvunje mlango. Kweli wananchi wote tuliokuwa nao tukawashirikisha, tukashauriana, baadaye wakakubali kuvunja mlango. Tukampigia fundi seremala simu ambaye tukamwomba aje atusaidie kwa ajili ya kuvunja mlango kwa sababu una kitasa. Kwa baada ya kuvunja ule mlango tukakuta kuna damu ambazo zilikuwepo mwanzoni mwanzoni, na pia kwenye kusogea kidogo kwenye korido ndo tukaona mwili wa mwalimu Herieth Lupembe ukiwa umelala kwenye korido. Kuangalia mbele kidogo tukakuta mwili wa mtoto wake ambaye anaitwa Harris. Lakini baada ya kumtazama yule mtoto tulikuta anahema. Kwa hiyo tukajua huyu ni mzima. Baada ya kutazama sebuleni, tukakuta mwili tena wa binti yake ambaye alikuwa anakaa naye, ambaye ni mwanafunzi, nafikiri anasoma Isenyela Sekondari form 1, naye ameshauawa. Hapo kilichoendelea tukaona tumchukue huyu mtoto kumkimbiza hospitalini, na akapelekwa hospitalini. Baadaye nikampigia polisi kata ambaye ni Justin, naye akamtafuta mpelelezi wa wilaya, wakaweza nao kufika kwa wakati na kuendelea kuchunguza hili tukio. Na baada ya uchunguzi wao basi wakatoa maelezo na pia miili ikabebwa kupeleka mochwari. Na mpaka tunaachana kituo cha polisi, nafikiri walisema bado uchunguzi unaendelea na watakuja kumalizia uchunguzi hivi leo, na hata hivi tunasubiria ni taratibu zao ili tujue nini kinachoendelea.
Fackson Simchimba, mzazi wa mwanafunzi aliyeuawa, amesema tukio amelipata akiwa Makongolosi.
Hizi taarifa mimi nimezipokea nikiwa Makongorosi, nilipowasiliana na ndugu zangu kutoka Mbozi, nikazipokea hizi taarifa kwa ndugu zangu, wakaambia nikimbie mara moja ili nije nione na pia tushirikiane na ndugu wa mahali hapa kwa ajili ya mipango inayoendelea mpaka mazishi.
Amos Mwaigomole, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbugani, amesema marehemu alikuwa mtendaji mzuri kazini.
Pembe nilimfahamu kama mfanyakazi mwenzangu, naamini kama mwalimu mkuu, lakini utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mzuri na alikuwa ni mtu mwema kwa kweli. Tukio nimelipokea kwa mshtuko sana. Nilipata nikiwa nyumbani kwa sababu mimi nakaa Mbugani, anakaa kijiji cha Kiwanja. Nilipokea majira ya saa 12 jioni, tukaja kushirikiana na wanakijiji wa Mbugani wa Kiwanja.
Diwani wa kata Mbugani Bosco Mwanginde, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, amesikitishwa na tukio hilo.
Majira ya saa 2:12 ya usiku wa kuamkia leo, ambapo nilipigiwa simu na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbugani kuwa mwalimu Lupembe amefariki dunia, kwa maana kwamba ameuawa akiwa kwenye mji wake. Kwa ni tukio ambalo kwa kweli lilinishtua, na kwa sababu ilikuwa ni usiku, basi kaendelea kuwasiliana na vyombo vya usalama, nikamwambia kwamba watoe taarifa kwa sababu wao walikuwa wameshafika kwenye tukio. Lakini baadaye akaniambia kwamba pamoja na mwalimu huyo, lakini pia alikuwa na binti ambaye alikuwa anamsaidia kazi pale, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, naye pia ameuawa, lakini pia na mtoto wake mwenyewe yule binti mwalimu, na yeye pia amekutwa amejeruhiwa, lakini hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tulipofika pale maaskari kashauriwa kwamba sasa yule binti yule mtoto wa mwalimu ambaye hali yake sio nzuri akimbizwe hospitali ya wilaya ya Chunya, lakini baadaye wataalamu wakasema kwamba ende hospitali ya rufaa Mbeya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nazungumza yuko katika hospitali ya rufaa Mbeya akiendelea na matibabu. Lakini ni tukio ambalo mpaka sasa hivi taarifa ambazo tulizonazo kwamba hatujui ni tukio ambalo limesababishwa na nini. Japo yanasemwa maneno, inawezekana ni mahusiano kati ya yeye na labda na mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye, lakini sio taarifa ambazo ni rasmi, na tunaomba tu kwamba kwa sababu liko chini ya usalama, kwa maana kwamba watu wa usalama wataendelea kutusaidia ili tujue kwamba hatima ya zoezi au tatizo hili limetokana na nini. Kwa rai yangu kwa wananchi, naomba tu kwamba tuwe watulivu tukiangalia au tukisubiri taarifa kutoka jeshi la polisi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamtafuta mtu aliyehusika katika tukio la mauaji ya watu wawili ya mwalimu ambaye anaitwa Herieth Lupembe miaka 37, aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani, pamoja na Ivon Tatizo miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Kiwanja katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebleni, na alikuwa na hawa watoto wawili ambao ni Ivon Tatizo na Harris Barnabas Mtweve.
Mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya Ken Gold iliyoko Chunya. Yeye huyu mtoto wa umri wa miaka 6 ameweza kujeruhiwa sehemu ya kichwani kwa kupigwa na kitu butu. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa, na majeruhi ambaye ni mtoto Harris Barnabas Mtweve, yeye amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu zaidi. Hali yake bado haijaimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio hili, ikiwa ni pamoja na msako mkali kuhakikisha kwamba linamtia mtu au watu waliohusika katika tukio hili. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa za mtu au watu waliohusika katika tukio hili waweze kutufikishia hizo taarifa ili sisi jeshi la polisi tuweze kukamilisha swala zima la kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya wilaya ya Chunya na majeruhi yamelazwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya akipatiwa matibabu. Kutoka hapa kijiji cha Kiwanja, kata ya Mbugani, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.